TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Hello mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu sana. Kama ambavyo unaona vile siku ya leo ni siku nzuri sana ya baraka. Tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Yona Chitema. Tuna vingi sana vya kuzungumza naye, kikubwa na cha msingi, endelea kutufuatilia na tunakukaribisha sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Habari mtazamaji wa Swahili Gospel TV, siku ya leo ni siku nzuri sana, tumekutana tena. Kama ambavyo unafahamu, tupo kwa ajili ya kukuletea updates mbalimbali ambazo zinatokea kwa waimbaji wa nyimbo za Injili pamoja na story mbalimbali. Na siku ya leo nakuletea exclusive interview pamoja na mtumishi wa Mungu anaitwa Yona Chitema. Majina yangu mimi naitwa Judith Njole. Unaweza ukaingia katika TikTok au unaweza ukaingia katika YouTube pamoja na Instagram na social media zote, ukiandika Swahili Gospel TV unakuwa unatupata na utapata taarifa zote pamoja na interview mbalimbali. Na hapa sasa hivi niko na mtumishi wa Mungu anaitwa Yona Chitema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima.
Amina. Kwanza kabisa tunatamani kuweza kufahamu unajisikiaje kufika mahali hapa?
Najisikia furaha, najisikia kupendelewa, najisikia neema. Yeah, Mungu ni mwema kwa kweli. Yes, yes.
Safi sana. Mtumishi wa Mungu Yona Chitema, tumekuwa tukikufuatilia kwa muda mrefu sana na tumekuwa pia tukiona kazi yako vile ambavyo inafanya vizuri na unazidi kukua katika kufanya vyema katika uimbaji wako pamoja na career yako. Labda kwa nini ulichagua utumishi na haukuchagua kuimba staili nyingine zozote za mziki, labda Bongo Flava na nyimbo nyingine tofauti tofauti?
Yeah, naweza kusema nilichagua utumishi kwa sababu kwanza nilichaguliwa katika utumishi. Unajua kwenye maandiko wanasema kwamba ni mimi niliyewachagua ninyi. Kwa hiyo Mungu alinichagua niweze kuwa mtumishi wake, na kwa kuwa nimeshachaguliwa katika utumishi, basi nikaona niendelee kutumika katika utumishi na sio nje ya hapo. Maana wanasema mti unastawi ulipopandwa. Kwa hivyo nastawi katika kumtumikia Mungu kupitia huduma ya uimbaji. Yeah.
Okay. Sawa, lakini tukitazama nyimbo zako tunaona ni nyimbo fulani hivi unakuwa unabadilika badilika sana. Tukitazama kuna wimbo mmoja ambao unaitwa Ngoja uliuachia, ni wimbo ambao unazungumza kuhusiana na mapambano, watu kupambana, lakini pia kuna kazi nyingine za kutia moyo na nyingine tofauti tofauti. Labda unafikiri ni kwa nini unabadilika badilika, na hii style ya kubadilika badilika kiukweli imekuwa ni kwa mara chache sana kuwaona watu wakibadilika hivyo, haswa katika tasnia ya muziki wa Injili, kwa sababu tumeona tukitoa nyimbo tu za kutia moyo tu na sio aidha labda za mahusiano au za kuambiana tupambane.
Mimi kwanza namshukuru Mungu ya kwamba kile ninachokitoa nje kiko ndani. Kwa hiyo kadri ujumbe unavyokuja, mimi niko tayari kutoa kama ulivyo. Ndio maana nabadilika, yani sijafungwa kwenye aina moja tu ya uimbaji, kwa sababu siimbi kwa kukalili, naweza kusema hivyo. Yeah. Naimba kufikisha ujumbe, lakini pia kumfariji mtu, lakini pia kumfanya mtu aburudike vile vile. Kwa sababu nyimbo zina namna nyingi sana ya kumfanya mtu ajisikie kwa hali fulani. Kwa kupitia pia jumbe za kutiana moyo, lakini pia kufarijiana, lakini pia kuambizana ukweli. Hizo pia Mungu ameweza kunijalia kalama hiyo na kipawa hicho. Ndio maana ukaona wimbo wa Ngoja ni wimbo ambao unaonyesha mpambanaji anapambana. Unaweza kufika wakati mtu akakata tamaa, akasema mbona anapambana kila siku, napambana hivi, akaacha kusali. Lakini ikaja message ya kwamba wewe endelea kupambana, usiache kupambana, lakini pia endelea kumcha Mungu, usiache pia sala. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba kile ninachokitoa nakitoa kwa sababu kiko ndani, na kwa namna yote kinavyokuja basi nakuwa naweza kutoa, ndio maana nakuwa na nafasi hiyo ya kubadilika badilika pia.
Okay.
Yes, yes.
Sawa. Wewe huduma yako kila unapoachia kazi inakuwa inazidi kupanda, lakini kuna baadhi ya waimbaji ambao tunawaona walikuwa kipindi cha nyuma wanafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi labda wamekuwa labda sijui tuseme ni hawafanyi vizuri au tuseme tu labda wakati wao umepita au wakati wa Mungu, sijui tuwekeje, lakini unakuta kuna baadhi ya waimbaji wa aina hiyo wanajikuta wanadondokea kwenye depression, yani anatamani kutoa sasa wimbo wa ili apambane sasa na nyinyi ambao pia mnatoa kazi labda zinafanya vizuri, anakuwa depression, anakuwa na stress na vitu kama hivyo. Natamani kujua kwa upande wako, kuna watu ambao unajua hata wewe unawafahamu walikuwa wanavuma, lakini sasa hivi labda hawapo. Unafikiri ni kwa nini wengi wao wanakuwa wana tatizo hilo la kuwa na msongo wa mawazo na kupambana kutoa sasa, kutamani kutoa kazi ambayo itahiti?
Mimi naweza kusema kwanza kitu focus. Yaani lazima uwe na lengo, ujue kwa nini unafanya. Ukijua kwa nini unafanya, haitakuia ugumu hata kama pengine mambo yakienda tofauti na vile ulivyotarajia.
Kwa sababu naamini mtu anapofanya anakuwa na matarajio kwamba niweze kufika dunia nzima, niweze kufika East Africa, niweze kufika wapi. Lakini kabla ya tarajio kuwe na focus, yani mipango, kusudi. Mimi najua mziki wa injili tunaofanya ni maisha. Na kama ni maisha ina maana ni kila siku. Leo kama nimetoa kazi hii, kesho nitaendelea kutoa kazi nyingine kwa sababu ni maisha ya kila siku. Sasa kuna watu wengine wanachukulia ni kama bahati nasibu. Uimbaji wa nyimbo za injili sio bahati nasibu. Ni kama alivyo mchungaji, hata akiwa na washirika watano anapaswa Jumapili afundishe, ahubiri, aendelee na kazi. Kwa hiyo mimi ninafanya kwa sababu ninajua ni maisha kila siku na ni huduma ambayo nimepewa ndani yangu. Kwa kama jana nilifanya, ninaamini leo nitafanya tena kizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni ile watu kukata tamaa na kutokuwa na focus na kutokujiamini pia. Kwa sababu kabla watu hawajakuamini, jiamini kwanza unachokifanya. Kwa mimi nafikiri watu wakijiamini, hata kama mwaka jana ulitoa hiti, usihangaike kutafuta hiti mwaka huu nitatoaje zaidi ya ile. Wewe fanya kilicho ndani yako, hiti itakuja tu tena nyingine kwa wakati wake.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tunaona pia sasa hivi muziki umebadilika na umekuwa mzuri sana. Waimbaji wa nyimbo za Injili mnaitwa sehemu mbalimbali, hata kwenye matamasha ambayo sio ya gospel lakini labda ni ya kijamii pia mmekuwa mkiitwa, na hata nchi za nje pia. Labda mabadiliko haya katika tasnia ya muziki, unaona kwamba ipo siku yatatengenezwa matamasha ambayo yataweka Bongo Flava na gospel wote mpande pamoja, na labda kwa upande wako ukiona tumefikia huko, au labda ukipigiwa simu unahitajika kupanda kwenye event ambayo inapandisha pande zote mbili, gospel pamoja na Bongo Flava, lakini kila mmoja atahudumu kwa muda wake. Wewe kwako unaipokeaje?
Mimi naipokea kwa mtazamo wa upendo.
Okay.
Kwa sababu tunaishi katika jamii ambayo unaweza kuwa umeokoka mama yako hajaokoka.
Ni kweli.
Umeokoka kaka yako hajaokoka. Tunaishi katika jamii ya upendo.
Ndio.
Tunakula chakula pamoja.
Ndio.
Tunapanda daladala pamoja.
Ndio.
Sasa ni kweli mtu anaweza kuwa anafanya Bongo Flava ambayo haiingiliani sana na mziki wa Injili, lakini haina maana basi tumeshamwachilia apotee kwa shetani. Ni lazima tuendelee kuweka urafiki naye, lazima tuendelee kuzungumza naye, lazima tuendelee kusema naye. Lakini pia sasa hivi ni kwamba hata waimbaji wa nyimbo za Injili na wao wanafanya vitu vilivyo bora. Yaani mtu anaweza akakuta amesikiliza Bongo Flava lakini kuna kitu, kuna ladha haipati ambayo anakwenda kuipata kwenye nyimbo ya gospel.
Ni kweli.
Kwa hiyo waimbaji wa gospel pia wanafanya vitu vilivyo bora, vinagusa maisha ya watu. Kwa hata kabla mtu ajaje kanisani anatamani asikie kile kitu. Kwa mimi nafikiri siku unaitwa kwenda kuperform sehemu ambayo pengine watu hawajaokoka, pengine watu, hiyo ni fursa. Nitaitumia kama fursa kutangaza Injili.
Okay.
Lazima Injili wafikie.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.